Kwenye headlines sasa hivi hata ambao hawakumfahamu vizuri Ne-Yo watamjua, na ni sababu amefanya ngoma ya pamoja na Diamond ilirekodiwa Nairobi karibu na mwishoni mwa mwaka 2015, ambapo producer Sheddy Clever alisafiri pamoja na Diamond mpaka Nairobi kwenda kusimamia mzigo, na akaiambia millardayo.com kwamba Ne-Yo humo ndani aliimba Kiswahili. Kama hiyo haijakutosha, Ne-Yo aliuimba wimbo huo na Diamond kwenye stage ya Jembeka Festival Mwanza. Sasa kipisi cha mwisho kilichobaki kwenye hiyo kolabo kilikuwa ni video. Taarifa ikufikie kwamba Diamond kafika Marekani tayari na amefanya video na Ne-Yo, ambapo AyoTV imenasa kipande cha video cha behind the scene.
Piga ile pande. Mwisho.
Maybe in front for this. Right?
Left.
Front is good, Darren.
Yako mengi ambayo AyoTV itaendelea kukufikishia na updates zote kutokea Marekani. Kaa karibu na AyoTV kwa kusubscribe kwenye channel ya YouTube ya Millard Ayo ili kila story inapotoka ikufikie na upewe taarifa. Lakini pia kuna faida za kukaa karibu na Millard Ayo ambaye kazi yake kuanzia asubuhi mpaka asubuhi ni kukusogezea matukio yote muhimu kwenye Snapchat, Twitter, Facebook na Instagram. Kote huko utampata Millard Ayo kwa jina hilo hilo la Millard Ayo, MILLARDAYO. Kwenye millardayo.com utapata taarifa kamili, lakini pia kwenye application ya Millard Ayo kwenye Android na iOS utakuwa na urahisi zaidi wa kupata kila kinachowekwa kwenye habari mpya, na utapata notification ya kila habari mpya.